Namna ambavyo Ahmed Ally ameitengeneza kichwani kwake ile taswira ya safu yao ya ushambuliaji mpya, ni kama vile timu zisiende uwanjani wanapopangiwa mechi na Simba.
Kuna siku hapa nilikuwa namwambia Ali na Nila, nimemwambia umeona hii Simba hii katika eneo lao la ushambuliaji, yaani hizi timu za madaraja ya kati wakienda vibaya tunaona mkono pale,
Mikono mingi mingi mnamaanisha?
mkono yani bao 5-5. Unajua kwa nini? Wewe angalia mtu kama Awa ambaye alikuwa mfungaji bora msimu uliopita akiwa na mabao 16 eh?
Yeah.
Yupo na anaendelea. Mukwala bao 13 yupo, anaongezeka. Soa bao 13 na yeye.
13.
Hao ni zaidi ya mabao 30 na yapo Simba kwa msimu huu. Sawa, ni vibaya kuizungumzia rekodi ya msimu uliopita, lakini hawa watu pia katika mechi za pre-season wamescore. So ana almost bao 3 au bao 4, ndo kinara wa ufungaji kwenye mechi 5 ndo kinara wa ufungaji sasa katika pre-season.
Na goli 3 kwenye mechi 5.
Au Mukwala na assist 2 hapo, bado Mpanzu akitokea pembeni
Mukwala na assist mbili eh?
So anaye alifunga mbili eh? Ya juzi juzi ana goli 3 pia.
Soa na goli 3 kwenye mechi 5.
katika mechi 5.
Kwenye mechi tano.
Umeelewa sasa? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata shabiki wa Yanga, wa Simba anaweza akajipiga kifua akasema kwamba sisi tuna safu nzuri ya ushambuliaji.
Ungemalizia tu, hata shabiki wa Yanga anaweza akaogopa akiangalia hiyo safu ya ushambuliaji.
Shabiki wa Yanga anaweza akaogopa kiukweli, na sio tu Yanga, hata timu zingine. Unajua tutakuja kuona kwamba wale ambao wamesajili kwa kuungaunga, hasa kuna timu baadhi unaona ukiangalia usajili wao hadi sasa wenyewe hawaeleweki. Zipo timu hapa katika ligi kuu, zipo hizi timu ndogo ndogo.
Kama timu ipi? Si uhitaji hata moja? Kwani shida iko wapi?
Fountain.
Nila ananitajia Fountain, umeelewa? Na
Fountain waliofungwa juzi na Pamba mechi ya kirafiki.
kwa hiyo kama wakiingia vibaya kwa timu kama Simba wanachezea mkono, hiyo hakuna kuficha. Fadlu anajipiga kifua.
Lakini